Kwenye upande wa hesabu, mwanafunzi anayefanya vizuri zaidi kuliko wote ni Emmanuel Joseph Kisanga.
Sogea, sogea, sogea wote. Tucheze pamoja.
My name is Emmanuel Joseph Kisanga. I study at Elisabene Pre and Primary School located at Chapa Tunduma, Songwe. My father's name is Joseph Emmanuel Kisanga. My mother's name is Regina Gido. I have one young sister and one sister and my brother. My brother's name is Crespo Joseph Kisanga. My sister's name is Susanna Joseph Kisanga. My young sister is Alexia Joseph Kisanga. I feel good because it's our graduation ceremony, the first graduation that I'm going to celebrate today. I thank my God for blessing me till today. I've reached here. We are begging the protection for today's ceremony. And then I thank to my parents. They have celebrated with me, giving me support to study, and my teachers who have been with me since Standard 1 to Standard 7 for 7 years till to date. I promise my parents and teachers that I will perform well and get grade A. Thank you.
Sisi kama Elisabene tuna utaratibu wa kuangalia vipaji kwenye michezo, kwenye masomo, kwenye nidhamu na kwenye haiba. Kwa hiyo kwa upande wa masomo, tangu wanafunzi hawa walipoanza darasa la saba wamefanya mitihani mbalimbali. Tumekuwa tukiangalia mwanafunzi aliyefanya vizuri na kumpa nafasi ya kuonekana ni mwanafunzi bora. Lakini katika wanafunzi wote ni bora, lakini yupo aliye bora zaidi. Kwenye upande wa hesabu, mwanafunzi anayefanya vizuri zaidi kuliko wote ni Emmanuel Joseph Kisanga.
Dada, tukushukuru. Unaacha 10,000 hapo kwenye boksi, unachukua keki, anachukua keki anamlisha hapo. Asante sana.
Mwanafunzi aliyefanya vizuri
Makofi tafadhali. Asante sana. Hiyo ndio Tunduma.
Tunduma wanaga pambano.
Somo la Kiswahili ni Kenneth Edwin.
Asante, makofi tafadhali. Asante sana.
Kiingereza, mwanafunzi aliyefanya vizuri ni Emmanuel Joseph Kisanga.
Asante sana. Ehe, mzazi unaacha 10,000.
Somo linalofuata, somo la tano, maarifa ya jamii au social studies.
Unaweka hela hapa dada.
Kombe hili tumekuwa tukishindanisha kati ya wasichana na wavulana. Wanaofanya vizuri wanachukua lile kombe, na kwa sababu wanafunzi hawa tunao bweni, lile kombe linaenda kukaa bwenini kwao mpaka tutakapofanya mtihani mwingine, mshindi anachukua lile kombe. Kwa hiyo washindi wakiwa ni wasichana, lile kombe linachukuliwa, linakabidhiwa kwa wasichana, linaenda kukaa kwenye bweni la wasichana. Lakini leo hii mpaka tunafanya mitihani ya mwisho, washindi walikuwa ni wavulana. Hivyo basi tunakuomba ndugu mgeni rasmi, kombe hili uwakabidhi wavulana wa darasa la saba, lakini wavulana hawa watalichukua hili kombe kuwakabidhi wavulana ambao wapo darasa la 4. Tutaendelea na ushindani huo kwa darasa la 4 tukiendelea na maandalizi ya mtihani wa taifa. Hivyo niombe kiongozi, class monitor from grade 7, come and receive this.